E bwana, usishangae kumwona bwana MBUNGO JR akiwa ametinga uzi wake wa Young Africans licha ya kupoteza dhidi ya mtani katika michuano ya Muungano Cup kule visiwani Zanzibar. Leo mapema kabisa alfajiri alitinga uzi wake wa Young Africans na kutamba nao mtaani. Kwenye touchline tayari ni naye kwenda kuzungumza yale yanayohusu Young Africans, kukiwa na taarifa ya kocha Pedro Gonçalves kupewa barua ya kwaheri ama mkono wa kwaheri kunako klabu yake hiyo Young Africans baada ya kupoteza katika dabi ya Muungano. Bwana MBUNGO JR, bwana ndugu yangu una roho ngumu sana, mapema kabisa umetinga uzi wako Young Africans.
Ndio tofauti mkubwa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo na kuweza kutufikisha siku ya leo baada ya mechi ya jana, kuangalia mechi ambayo ilikuwa fainali kabambe na fainali kubwa na ngumu na fainali yenye maamuzi, Simba Sports Club kwa bingwa wa Muungano Cup.
Ndio. Mbona kama umepoa sana ndugu yangu leo?
Young Africans Sports Club hatunaga utaratibu wa kupoa ndugu yangu. Si umetuona sisi mashabiki wa Young Africans Sports Club pamoja na matokeo ya jana, si umetuona leo?
Ndio.
Ukituangalia sisi tumeendelea kula jezi zetu za Young Africans Sports Club tofauti na wanavyokuwa mashabiki wenzetu. Wenzetu jue sare tu akipata mechi yoyote, akipata mechi sare hata mechi ndogo, huwezi kuiona jezi ya Simba mtaani. Ukiona hivyo labda huyo kavaa ndio nguo yake, akiamka hiyo hiyo, akilala hiyo hiyo, yani anavaa kwa lazima. Ndio tofauti na sisi Young Africans Sports Club. Iangalie leo, angalia leo miji ya Tanzania ilivyogubikwa. Yani kila ukiona jezi mpya ya Simba unaiona. Yani inaonyesha kabisa ni jinsi gani miaka 4 iliyopita, yani mashabiki wa Simba wanaonyesha walikuwa hawanunui jezi zilizopita. Kwa nini walikuwa hawanunui? Yani timu yao ilikuwa haiwafanyi wao kushawishika na kununua jezi. Tofauti na sisi Young Africans Sports Club. Unaona jezi niliyovaa sio ya msimu uliopita. Misimu miwili nyuma iliyopita ndio Young Africans Sports Club si tulivu. Kwa maana hii inaonyesha kabisa Young Africans Sports Club kila msimu mashabiki wake wananunua jezi za timu yao. Ndugu yangu, taarifa zimekuwa nyingi. Kwanza tuwapongeze Simba Sports Club. Ndugu yangu, tuwapongeze Simba Sports Club kwa kuweza kufuta uteja ambao uteja kuna daraja unajua Young Africans Sports Club aliliweka dhidi ya Simba Sports, eh?
Ndio.
Sawa, daraja ambalo jana amefanikiwa kufuta huo uteja na kuweza kuwa mshindi, tena mshindi kwenye mechi ya fainali, mechi ya maamuzi kombe la Muungano, na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ndugu yangu, mechi ya fainali ya jana, matokeo aliyopata Simba Sports Club, light kama ndio angeyapata Yanga, sasa mtaani ungesikia kelele nyingi sana. Hapa ndio utaona utofauti wa Young Africans Sports Club na utofauti wa Simba Sports. Leo hii mtaani huwezi kumsikia mshabiki wa Yanga, huwezi kumsikia kiongozi wa Yanga wala msemaji ambaye anaweza akapita mtaani na kulalamika kwa refari ametunyonga, refari sio ametoa sio penalti halali. Yaani hapa Tanzania sasa hivi kuna daraja Simba Sports Club wamejiwekea. Yaani wenye mamlaka ya kuwa wananyimwa penalti, yani wenye mamlaka kila mechi kwa yeye anapata penalti ananyimwa ni Simba Sports peke yake. Lakini jana sisi Young Africans Sports Club hujaweza kutusikia kuwa Simba Sports Club amebebwa amepewa penalti sio halali. Sisi tunaamini kabisa mchezo wa mpira ni mchezo ambao una matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kusuluhu. Kwa moja ya tokeo tumelipata ni tokeo la mwisho ambayo ni tokeo baya, Young Africans Sports Club kupoteza mchezo huo na kulipoteza kombe la Muungano, kombe ambalo tulichukua msimu uliopita. Lakini Young Africans Sports Club, mashabiki na viongozi wake tupo kimya, tumekubali na matokeo kwa sababu tunatambua kuwa mpira ni mchezo wa makosa. Jana tumefanya makosa, Simba wametumia makosa ya Young Africans Sports Club, wameweza kutuadhibu na kutufunga goli moja kwa njia ya mkwaju wa penalti uliopigwa na Seleman Mwalimu Gomez, Simba Sports Club na kuwa bingwa wa Muungano 2026. Lakini angalia sasa sisi Young Africans Sports Club tumetulia, usikii vikao, usikii anafukuzwa Engineer Hersi, usikii anafukuzwa Alex Ngai, usikii unaambiwa sijui Andy Mtine CEO wa timu hatakiwi, usikii unaambiwa sijui meneja wa habari na mawasiliano wa Young African Ali Shaban Kamwe hatakiwi. Sisi Young Africans Sports Club tunaamini mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea mwenzio anakuadhibu. Kwa hiyo sisi Young Africa hatuna maana kupoteza mchezo wa kesho. Huenda tumepoteza focus ya Young Africans Sports Club kupambana, ama mchezo ule, ama mchezo tuliopoteza ndio ionyeshe kabisa Young Africans Sports Club tumeshuka kwenye viwango. Ndugu yangu, Young Africans Sports Club bado tuko bora. Tunakiri tumepoteza mchezo wa jana, lakini bado tupo bora na tuko sawa sawa. Ukiangalia mechi ya jana Simba vs Yanga, yani naona kabisa Kikao kilichokaliwa baada ya mechi 16 za ligi kuu NBC na Young Africans Sports Club kupata sare tatu za back to back jana, kama kipimo cha nadharia cha ligi yetu ni Simba vs Yanga. Sawa? Kwa mechi iliyochezwa jana na mechi ukiangalia iliyochezwa mechi ya kwanza iliyochezwa ya ligi Guantanamo Zanzibar, unaiona kabisa Young Africans Sports Club kikao kilichokaliwa na viongozi wake na kufanya maboresho kwenye benchi la ufundi kimelipa. Young Africans Sports Club tumecheza, ukiangalia dakika 45 za kwanza Young Africans Sports Club ball position ya 51, Simba 49. Yaani namna gani unaona tofauti na mechi ya kwanza? Simba Sports Club alituongoza ball position vipindi vyote, sio kutuongoza ball position, alituongoza mpaka utengenezaji wa nafasi, ila ufinyu wa wachezaji wao, ufinyu wa kumalizia nafasi ndio uliowagharimu kwenye mechi ile. Lakini mwisho wa yote baadaye wakaleta lawama ambazo sizo. Lakini tuangalie sisi Young Africans Sports Club, ule mkwaju ambao waliopewa wao, kama tungepewa sisi ungezisikia kelele nyingi sana. Sisi yote kwa yote tuwapongeze Simba Sports Club kwa kuwa na mchezo mzuri, kwa kukaa chini miaka 4 kutathmini na kufanya research kwa nini Young Africans Sports Club wanawazidi na kuona wao kama ndio kigongondo chao kwenye ligi kuu ya NBC na mashindano mengine dhidi anapokutana na Young Africans Sports Club. Jana wamefuta uteja ndugu yangu Simba Sports Club, na ndio maana unaona mitaa imekuwa na kelele nyingi, wanatamba sana kana kwamba, lakini wanakuja kujisahau kwa tarehe 3 tuna mchezo mwingine. Young Africans Sports Club si umetuona tuko kimya? Sisi tuna jambo letu ndugu yangu, mtego tumeweka, lakini kuhakikishie furaha hii unaiona leo ulioiona kuanzia jana mpaka leo hii tarehe 3 ataenda kulipa.
E bwana, za ndani kabisa ambazo nimekugusia hapo awali, licha ya kuzungumzia scenario nzima ya mchezo wa jana wa dabi ya Muungano kule visiwani Zanzibar, bwana Pedro Gonçalves, taarifa zinasema kwamba za kikachelo huenda akaondoshwa kunako benchi la timu hiyo na kupewa Moalin kuwa kocha wa muda ndani ya kikosi hicho, huku viongozi wakitafuta kocha mwingine kuja kukinoa kikosi hicho cha Young Africans.
Ndugu yangu, hayo maneno yapo kwenye mitandao ya kijamii, hayo maneno yapo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndugu yangu, Yanga, sifa kubwa ya Young Africans Sports Club na mafanikio unayaona ni kuongozwa na viongozi bora, viongozi ambao wana uhitaji wa kuacha alama ndani ya Young Africans Sports Club na ligi kuu ya NBC na CRDB na mashindano mengine yote yanayofanyika chini ya TFF na CAF. Unajua haya, yani Young Africans Sports Club, kama kuna kipindi ambacho Pedro Gonçalves alitakiwa kuondoka, basi kipindi cha mechi kuanzia mechi ya 13 mpaka 16. Sawa, sare za back to back Young Africans Sports Club. Sasa hivi hapa tunapoizungumza Yanga, ukizungumza kitendo kilichotokea mechi tatu back to back, mara mwisho tukiulizana hapa ndani ya utawala huu wa Engineer Hersi, sidhani kama kuna mechi tulikwenda back to back hivi. Lakini uangalie uongozi wa Yanga pamoja na matukio ambayo yameshtua ligi kuu ya NBC, yameshtua wapenda soka na wapenda michezo wa ligi kuu ya Tanzania bara na sehemu nyinginezo. Lakini uangalie viongozi wa Yanga walikaa chini na kufanya tathmini tu ya kikosi chao na kuja na majibu ambayo leo hii majibu yanalipa, majibu ambayo leo hii yanalipa. Mechi tuliocheza kwanza Simba walitutawala. Hebu angalia majibu ya kile kikao. Young Africans Sports Club jana tumecheza tukiwa zidi Simba kwenye dakika 90 tumewazidi Simba. Dakika 30 tuligawana. Kipindi cha kwanza alicheza Simba, kipindi cha pili tulicheza Young Africans Sports Club. Ingawa ndio kipindi hiko 15 za pili ndio hizo ambazo Simba alinufaika na kuwa bingwa wa Muungano Cup. Ndugu yangu, mimi nikwambie Young Africans Sports Club bado tuko imara. Kupoteza mchezo wa jana hakumaanishi sisi tumepoteza focus yetu ya kuwania ubingwa wa NBC na CRDB. Sisi bado tuko imara na tunajipanga, na hiki ninachokwambia utakwenda kukithibitisha Jumapili, Simba vs Yanga ndani ya Meja Isamuhyo. Ndugu yangu, alama tatu. Kama tulikuwa tunaitafuta sare, ndugu yangu, la ubingwa lazima umfunge kolo.
Bwana, kama walikuwa wanatafuta alama tatu, basi ubingwa lazima umfunge mnyama Simba Sports Club. Bwana, sisi tunamaliza namna hiyo, kwa heri.